Inaanza kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia, ndio anakuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweka rekodi ya nchi yetu kuwa mwenyeji wa mashindano makubwa adhimu sana kama haya. Kwa hiyo inashuka mpaka waziri wetu sasa ndio umekuja, mimi ndio katibu mkuu wa kwanza, sio duniani, maana kuna wengine nimewataja hapo. Kwa Tanzania nimepata hii fursa. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hilo. Lakini na saa zetu ni kwamba sisi kwanza kama serikali tutaendelea kuheshimu sana vipaji na vipawa walivyonavyo Watanzania kwa ujumla. Lakini pili, tutaendelea kuheshimu na kulinda na kuviendeleza vipaji na vipawa vya wenzetu wenye changamoto mbalimbali za ulemavu. Ziko sheria za nchi zinazowalinda ambazo nyingi, kwa mfano majengo ni sheria kabisa ya jengo vipi kuprovide maeneo ya walemavu. Tumetunga sheria zinazowahusu kabisa na kuwapatia mahitaji yao. Lakini kuna vitu tunasema ni affirmative actions. Kuna hatua za kisera na kimkakati zinachukuliwa na serikali zetu kwenye kuwapa viti maalum kwenye mabunge, wanakuwa nafasi kwenye serikali za uongozi, yani walemavu au watu wenye changamoto mbalimbali kwa ujumla wao. Ahadi yangu kwa mamangu hapa na wenzetu kutoka kimataifa, Tanzania itaendelea kuwalea viziwi wote na wengine Watanzania wengine wote wenye changamoto mbalimbali.